Lina?
Hapana, Lina.
Ndege mnana, usije kama nani.
Lina ni dada yangu kabisa huyo. Familia. Ngoja nikuongezee na ufamilia kabisa.
Kwa hiyo hamjawahi kuwa na mahusiano na Lina?
Hatujawahi kuwa na mahusiano na Lina.
Ah, okay.
Yeah.
Kipindi ambacho uko na mahusiano na Shilole.
Shilole pia sikuwa na mahusiano naye, ni ushikaji. Yaani ushikaji wa Shilole ulikuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.
Wanangu, inakuwaje? Kama kawa. Sasa vibe hili halitoshi. Nataka huu wimbo Whozu alipo huko aseme kweli nilikuja sehemu ambayo watu walikuwa na vibe. Huu wimbo nimemshirikisha yeye, unaitwa Deka, nataka turuke nao. Au vipi?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, Never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Wow. Hamadai, mambo vipi?
Safi kabisa.
Bwana, ni vibe sio poa ujue.
Noma.
Tumesema tukuachie ulianzisha tukasema mbona kama anataka kutuchukulia show huyu.
Ni noma, ni noma. Ni noma.
Mwenzangu.
Nimeogopa.
Ushawahi kuingia nyumbani kwako unaona kama umeingia kwa jirani.
Kama mgeni hivi.
Exactly.
Bwana, hii ndio ngoma yetu mpya sasa hivi.
Yeah. Featuring Whozu.
Inaitwa Deka.
Deka. Yeah.
I say.
Noma.
Kompa fulani hivi.
Ni noma. Mbona kama watu sio mchezo hao.
Amefanya nani? Wana vibe.
Noma.
Hata si ngoma ya moto. Ile kompa, hebu tupige akapela hiyo. Chorus.
Sasa ni muda wa kudeka.
Aha. Okay.
Yaliniumiza mapenzi, yalinitesa kishenzi. Sasa ni muda wa kudeka.
Sasa leo Deka.
Yaliniumiza mapenzi, yalinitesa kishenzi. Sasa ni muda wa kudeka.
Hey!
Yaliniumiza mapenzi, yalinitesa kishenzi. Sasa ni muda wa kudeka. Yeah.
Bwana, mpigeni makofi, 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 makofi. Chukua siti, chukua siti, chukua siti uketi hapo.
Sawa.
Oi.
By the way, Hamadai ni miongoni mwa wasanii ambao tumebarikiwa Tanzania katika live sessions, wako vizuri kwenye live.
Yeah. Big time. Sana sana.
I personally prefer Hamadai akiimba live kuliko ukiimba
Ai.
Sure.
Yeah, na backup.
kwenye yes na backup, si ndio?
Yeah.
Au unapataga ugumu wowote kwenye live?
No, yani uko sahihi sana. Kwenye kuperform live na kuwa ni najiacha sana. Yani najiachia na enjoy kuliko nikiimba playback.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini kwa sababu ni muziki ambayo yote nimeimba mimi, hata nikiperform live, nikiperform playback watu wana enjoy, ila na enjoy zaidi nikiperform live.
Fresh tu.
Yeah. Kwa hiyo upo sahihi kabisa.
And you're good at it.
Yeah.
Tuko na Hamadai in the building, ladies and gentlemen. Pigeni makofi mengi kwa ajili yake tafadhali. Episode nyingine, siku nyingine, alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia afya, uwezo na tuko hapa kwenye stage ya Hello.
Mr. Right.
Tayari kabisa kwa ajili ya kumpatia mrembo mshikaji, mshikaji nampatia mrembo, alafu naye aseme sasa ni muda wa kudeka kwa sababu ameumizwa sana na mapenzi, si ndio eh?
Of course.
Ameteseka kishenzi, sasa muda wa kudeka.
Kabisa.
Leo unafikiri ni nani atadeka? Watadeka wangapi leo?
Wala sitaki.
Utaki kubeti?
Kabisa yenu.
Hata mimi sitaki kubeti. Na mimi sitaki kubeti.
Yaani nyie kweli. Najua kweli kunifilisi. Kabisa.
Na mimi sitaki kubeti. Una beti leo?
Leo. Leo niache leo. Leo niache leo.
Kwani leo kuna nini? All right, Hamadai.
Yes.
Yeah.
Hapa waga wanakuja Mr. Right watatu, kuna warembo 12.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo Mr. Right anakuja anapambana hapa, akifanikiwa kwenye jambo lake anaondoka na mrembo.
Sawa sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo inawezekana wote watatu wakaondoka na mrembo, kwa hiyo wakaondoka warembo watatu.
Kuna wanaokosaga kumbe.
Kuna ambao wanakosa, yani kuna siku show inaondoka hapa hata mmoja hajapata.
Bwana.
Mtu anakuja anakula za uso.
Hiyo inakuwaje? Anakuwa hajui kutongoza au ni nini?
Kuna vitu anakopa hajafikia, utaona hapa, si upo?
Leo ndo
Nipo hapa sawa.
Sasa waga tuna beti, huyu amegoma kubeti, nimegoma kubeti, amegoma kubeti.
utakuja kuona.
Unahisi washikaji wote watatu wataondoka na baby ama wawili au mmoja?
Hapana, hapana.
Eh?
Yaani wamezidi wawili.
Wamezidi sana wawili. Hao ndo watasema sasa leo muda wa kudeka.
Hamadai.
Oi, mtazamaji wa ST Bongo anaitwa Garabi, niko na mrembo. Yes.
This is Aaliyah. And of course, I'm so happy kwa mara nyingine tena katika jukwaa la Hello.
Mr. Right.
Oh yeah, kama ndo kwanza una tune in, safi sana. Right timing. Of course ni kupitia channel yako pendwa ya ST Bongo, channel namba 161 kwa antena na namba 401 kupitia Dish.
Tinga.
Lakini subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mr. Right Show ili usipitwe na matukio yoyote. Kama una comment, una swali, una maoni, una lolote, drop it kupitia Instagram pages zetu at Mr. Right Show.
Umependa muonekano wangu, anaitwa Got Best Look, ndio ambaye amenifanya nionekane. Sijui style gani wanaijua wenyewe, maana bafu achelewi baadaye kuniuliza, oya, Gotta be hiyo wapi hiyo?
Itabidi uipe jina.
Wale wale wanaitwa Gotta Best. Unyama? Umeelewa? Yes. Hizi of course anaitwa Gotta Best Look.
GBL. Yeah.
Na Alia amenisifia backstage. By the way leo anaonekana kama mtoto. Alia. Kama sitaki. Alia njoo. Sitaki. Njoo bwana. Njoo kuna ile pipi.
Taki.
Pigeni makofi Alia.
Nimeshtuka kweli. Oh yeah.
Taarifa unayo, kuna Mr. Right watatu, kuna warembo 12, na bila kupoteza time naomba tuwalete warembo 12. Au hamtaki?
Let's do this.
Hamtaki?
Let's do this.
Hamtaki?
Let's do this.
Piga kelele kwa warembo 12 single ladies hawa hapa.
Woyo.
You be number one,
Hello, hello, hello.
Hello, hello, Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.
Hey.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Wanatakiana kila la heri.
Come on.
Maisha yangu juu juu, macho wa kifuu, bila wewe siwezi.
Twende.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Mama. Eh.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Where?
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Where?
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Mchuzi.
Hello, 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 Mr.
Jamani.
Right. Hello, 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 Mrs.
Hello, hello, hello.
Right. Hello, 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 Mr.
Hello, hello, hello.
Right. You be number one in my life.
Pole, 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 pole.
In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right.
Yeah.
In my life, you're my sunshine. In my life, you're my destiny. Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one.
Eh, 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 eh.
Wewe njoo nikutumie, peleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
Eba. Yeah. Utakuja uvunje mguu. We.
Bila yeye siwezi songa.
We. Come on. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Oyo. Yeah.
Hello, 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 Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mrs. Right.
Hello, hello, hello.
Hello, hello. Mr. Right. Wait.
Mama, twende tena hapo. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello. Twende, twende.
Up.
Kama unapenda Mr. Right, say yeah, yeah.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Sema yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Piga makofi, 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 makofi mengi, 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 mengi. Warembo 12 wapo juu ya stage hivi sasa, nyuma ya podium zao, tayari kabisa kuona ile bahati yao. Je, ipo? Nani ambaye atadekezwa leo?
Mm-hmm.
Nani muda wa kudeka umefika kwake, kama ambavyo Hamadai ujumbe aliotuletea siku leo.
Yeah.
Wamependeza, si ndio? Washangilieni basi, washangilieni, washangilieni.
Sana.
Nani kapendeza zaidi? Basi drop your comment kwenye platform zetu za digital pale, itakuwa ni mpango mzima, ili kesho nao wakiwa wanasoma kama wanakuja hapa wajipange. Misingi.
Misingi. I like that.
Misingi, yeah.
Misingi.
Yes.
Oh yeah. So I think Hamadai,
Yeah.
are you single or taken?
No. I'm taking, yeah.
You're taken. Taken.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
By who?
Bah.
By who?
Mwanamke mmoja hivi ambaye Hajataka mbwembwe za kujifanya kushindana na watu. Ehe. Ye kajiwaia zake kabla ambapo sijawa hivi nilivyo. Basi leo hii anafurahia, anakula matunda yake.
Oh.
Ah, yani uko naye kitambo, si ndio?
Kitambo manake.
Yeah.
Miaka mingapi?
Almost 7, 6.
7-6. Ila 7-6 hapa madai sisi tunafahamu kama wawili watatu tayari mbona.
Tulia basi Garabi.
Ah, usinitulize.
Tunaongea vitu serious.
Hey, mbona mimi niko serious? Ah, Hamadai tulia.
Chekesha hapa.
Tulia. Hamadai tulia. Kwa sababu ndani ya miaka 7-6 mimi nakufahamu, unajua.
Sawa eh?
I'm a big fan kitambo.
Sawa.
Sawa.
Ehe.
Hey, usifikiri kwamba mimi ni stranger kwako au wewe ni stranger kwangu.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo hiyo miaka 7 unaposema uko naye miaka 7 ni kwamba ulikuwa naye mkaenda ile on and off, anatokea mwingine, alafu baadaye unarudisha majeshi hivyo au
Yeah, on and off, on and off.
Hapana. Yaani hiyo niko naye. Mimi uchakaramu wangu yaani ukiona kwamba kuna uchakaramu nimeufanya kutokea hiyo miaka 6 kuja hivi chini.
Mbona uchakaramu?
ni chini
Miaka inasogea Garabi.
kweli.
Yaani hiyo muda unaosema wewe hivyo ni huko kwenye nyuma kidogo.
By the way, unajua Hamadai alishakuwa na mahusiano na Malkia wa Igunga. Unafahamu hiyo eh?
Dada yangu kabisa.
Yeah. Alishakuwa na mahusiano na Shilole.
Penzi.
Hamadai ameshakuwa na mahusiano na Lina Ndege Mnana, Lina Sanga.
Lina, Lina Sanga.
Najua hiyo.
La, la, la. No.
Abisha.
No, hiyo nabisha.
Bisha.
Nabisha.
Apia.
Haki ya Mungu.
Apia.
Lina Sanga.
Wallahi.
Apia.
Lina.
Lina Ndege Mnana, usije kama nani.
Hapana, Lina. Lina ni dada yangu kabisa huyo. Familia. Nikuongezee na ufamilia kabisa.
Kwa hiyo hamjawahi kuwa na mahusiano na Lina?
Hatujawahi kuwa na mahusiano na Lina.
Okay.
Yeah.
Ukaribu wenu.
Kipindi ambacho uko na mahusiano na Shilole.
Shilole pia sikuwa na mahusiano naye, ni ushikaji. Yaani ushikaji wa Shilole ulikuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba hizo chombeza chombeza zilikuwepo na mimi sijataka nizikwepe, nikapita nazo kwa sababu si unajua kwa wakati ule kijana kama mimi ambaye ndo na hustle kwenye game, alafu nasukumiziwa hiyo kwamba natoka na mtu fulani. Alafu Shilole ni mkubwa kwa wakati huo pia. Yaani ni mkubwa wakati wote. Saizi mpaka muda huo ambao
Yaani mkubwa kwenye nini?
kwenye game yani.
Okay.
Mkubwa kwenye game.
Yes.
Hilo sio shida. Kwani hiyo ni shida?
Yeah, kwa hiyo kwa ukubwa wake na mimi niliutumia kwamba okay, natoka na sasa leo hii Mrs.
Uliutumia. You took advantage of it.
Right mmoja atoke bana, oh, natoka na Garabi, afu aikwepe hapo, nitamwona mpumbavu. Lazima apite nayo.
Anataka ishi nayo.
Natoka na Garabi, okay sawa. Lazima aende nayo.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba hiyo rumors ambayo ilikopo ni trend na ambayo haujawahi kuikanusha. Hii ndio exclusive kwamba unatupa kwamba haujawahi kuwa na mahusiano na Shilole. Ilikopo ni kiki tu.
Ni kiki ambayo sijawahi kuikwepa ili nipite nayo kimaslahi yangu ya kazi.
Na yeye alichukulia vipi? Kwa sababu mara nyingi mtu ambaye amehustle kwa ajili ya kutengeneza brand yake inapokuwa inatumika kitofauti, tuna jam kidogo.
Sasa unajua ni inategemea na the way ambavyo mmeshibana na huyo mtu.
Mmeshibana.
Afu Shilole yani ni mshikaji wangu. Alafu ananipenda. Umeelewa vizuri?
Kivipi sasa?
Yani kivyote.
Kivyote.
Yani kivyote Shilole mimi ananipenda, ananikubali. Kwa hiyo hiyo romance ilivyotokea tokea, yeye aliona kwamba
Freshi.
kitu cha kawaida, alafu sio, haikuwa jambo baya kwamba hata ingetokea iwe kweli
Hivi ilikuwa ni kabla au baada ya Nuhu Mziwanda?
haiwezi kumwathiri mtu. Baada.
Ilikuwa ni baada. Okay, na kweli make kama ya yeye na Nuhu ilienda sana, alafu ulipokuja wewe na of course
Baada. So hata sikutumia muda mrefu.
hakutumia muda mrefu, lakini mjini tulienda.
Tuliondoka, si ndio? Ilikuwa ndio maana ilikuwa hivyo.
Nafasi ya kiki ikoje?
Hali ambayo anaangalia hivyo, yani kwamba kama kuna kitu kimekukaa hapa, asema.
Nataka nijue nafasi ya kiki kwenye biashara yenu ya muziki ipoje?
Sio mbaya, sio nzuri. Yes, lakini ukienda nayo pupa ni mbaya, yani itakutoa jasho. Kwa sababu Watu watataka wakuzoee kwa staili hiyo ambayo umewatambulisha nayo. Alafu baadaye ukatoka, yani ukataka kujitoa kwamba mimi jamani sio wa hivyo, afu ushawaaminisha watu wewe ni wa hivyo. Inakuwa ni mbaya sasa watu kuendelea kukushikilia kwenda na wewe.
Yeah, it makes sense.
Yani watataka kama umeamua kuwa hivi uwe hivi. Yes, yani industry inataka hivyo.
Kama mwehu tujue.
Yani kama wewe ni mwehu jiweke huko twende na wewe. Lakini kama yani wewe saizi wewe Hamadai sio mtu wa hivyo, alafu kesho watu waanze kukuona eti mabouncer 10, hata kama nina hela kiasi gani, lakini yule sio mimi.
Inakuwa sio kweli.
Yani kwamba naigiza, yani kwamba naanza kuwakitia watu kwamba no. Lakini kwa mtu ambaye tayari ametengeneza mimi ni wa hivi, hiyo haimaanishi unayo hela au huna. Ni namna wewe umeamua kujibrand kwa njia hiyo. Umenielewa vizuri point yangu hapo? Hatuzungumzie hela. Kuna wasanii kibao wana hela, lakini amechagua mimi sio mtu wa hivi. Na kuna wasanii ambao hawana hela wamechagua mimi niwe wa hivi. Na kuna mwingine anayo na anaishi hivyo, na mwingine hana anaishi. Kwa hiyo ni vile ambavyo utavyojitengeneza ndivyo watu wanavyoenda na wewe. Watu hawataki kugushgush kwamba leo wa njano kesho wa blue. Kwa hiyo maisha ya kiki sio mazuri kwa sababu kuna kesho, kuna maisha baada ya mziki, kuna maisha baada ya ustaa. Umeona bana, unategemea unafanya hiyo kiki ya aina gani. Kesho unakuwa na familia, umeona bana, unaweza ukawa na mke, ukawa na watoto, alafu kile kiki yako ulitengeneza ya namna ipi?
Yeah.
Kama ni kiki mbaya, ina maana itaathiri vizazi vyako, kwa sababu vitu vitaishi.
Hamadai ana make sense kwa kile ambacho anakizungumza mtazamaji, na kumekuwa na trending ya kutengeneza makiki na nini, lakini wakati mwingine unakuta kiki inaweza kuwa ina side effect positive au negative, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na kama anavyosema Hamadai, ni vile ambavyo unaamua kujibrand. Basi wewe ni mtu wa mavurugu vurugu, uishi kivurugu vurugu. Kama wewe umenyoka hivyo, na bila shaka wewe unafahamu jinsi ambavyo kuna wasanii wamejibrand katika hali fulani hivi, yani wao ni utulivu tu siku zote, lakini kuna wale ambao wamejibrand kwenye makelele makelele, si ndio? Drop comment yako hapo tuambie unahisi ni nani yupo kwenye hiyo ngo ya utulivu na ni msanii gani unahisi yeye atoboi bila makiki. Itakuwa ni mpango mzima, lakini Hamadai tuko naye hapa, tunatamba naye na kuna mengi tutakwenda kujua kuhusiana na yeye. By the way, ni msanii mzuri sana na anafanya vizuri sana.
Sure.
Wewe ni Gen Z
Hivyo katikati.
katikati.
Sawa, ndio. Sawa.
Wewe ni Gen Z? Jibu ndio au hapana? Hapo katikati ndo nini?
Tena Gen Z nazungumzia kwenye industry.
Of course, yeah. Yeah.
Wewe ni Gen Z. Wewe sio mkongwe.
Mimi sio mko, sitaki kwenda kwenye ukongwe.
Okay.
Yeah, mimi ni Gen Z.
Sanaa yako imeanzia miaka gani?
Kwenye 2016 ndo, yani 2016 ndo naanza, yani kwamba ni hasa niko serious kwenye, lakini 2013, 14 nilipita pale Tanzania House of Talent THT.
2016. Okay.
CSB kama sasa bana, mimi ni Hamadai, mimi ndio nimeanza na hesabia ile ni sehemu kama chuo, kama watu wanavyoenda mashuleni kusoma.
Ndo umeanza.
Lakini 16, 17 nimeanza sasa kutambua kwamba mimi ni kioo cha jamii.
Wewe na Jay Melody mlikuwa ni intake moja pale THT.
Hapana, mimi nilimpokea pale.
Wewe ulimpokea. Wewe na Barnaba?
Alinipokea.
Barnaba alikupokea.
Yeah.
Mpigeni makofi jamani, Hamadai tuko naye hapa leo. Na atakuja Mr. Right wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mastori yakiendelea sisi na Hamadai, na bado pia ataendelea kupata ladha yake ya burudani nzuri kabisa na sauti yake maridhawa. Lakini kwa sasa tutakwenda kumleta Mr. Right number 1, tutakwenda break kwanza, sawa eh?
Oh yeah.
Tutarudi baada ya break. Pigeni makofi. Hii ni Hello.
Mr. Right.